Unajua, yani nimemiss kwamba yani isiyo competition ya watu, yani mtu fulani na mtu fulani ndo wanakuwa, yani ndo yani majina yao ndo wanakuwa na competition. No. Yani iwe ngoma ndo zina compete, yani kwamba zina yani ndo zinashindanishwa kwamba bwana ngoma fulani ngoma fulani ya fulani na fulani na fulani, isiwe watu fulani kwamba bwana huyu na huyu unawaonaje, isiwe hivyo, iwe mziki, yani watu washindanishwe kwenye ngoma, sio kwenye story au kwenye majina ya watu au watu binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna hizi story kwamba nowadays kuna watu wanadhani kwamba kwenye muziki wa Bongo Flava kumekuwa na ile style ya bubblegum music kwamba kama Big G hivi tunatafuna and then tunatupa. Hii ni story ambayo nilipiga pia na legend producer mmoja alisema design kwamba kuna bubblegum sana music. Unafikiri ni utandawazi unataka hivi muziki usiishi muda mrefu ama ni soko tu limebadilika?
Mimi sidhani kama hilo huo utandawazi unasababisha watu wasirekodi wasiandike ngoma kali. Kwa nini? Ni watu nadhani labda kwa sababu watu wamefocus zaidi kwenye kuandika ngoma ambazo zinaenda na wakati. Na wimbo ukiandika wimbo kwa mfano sasa hivi labda kuna neno limehit labda Mlimani City, ukaliimbia wimbo, si ndio limehit ile neno? Likifa lile neno na ule wimbo unakufa. Kwa hiyo inabidi watu waache kuandika tu wimbo kwa sababu ya neno au wakati ambao upo. Watu wafikirie pia kwamba kuna ngoma ambazo inabidi wafanye zikasababisha waendelee kuishi. Unajua muziki mzuri ni hazina. Mimi nimekaa miaka kibao sijatoa ngoma, sijakaa kwenye top 20 radio yoyote, lakini nilikuwa nafanya shows tena corporate shows kwa sababu ya hazina ya muziki wangu niliyofanya. Nimefanya muziki wa kuishi. Ukisikia Mama Halima leo ni kama imetoka jana, ukisikia Mwasubira kama imetoka jana, ukisikia Ifola kama imetoka juzi, ukisikia Salima kama imetoka juzi, vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo labda kwa wasanii ambao ni wapya na ambao wanakuja kwenye game sasa hii na wanafanya vizuri, kwa ushauri au kwa kuwakumbusha tu ni kwamba wakiangalia trending music tu, maisha ya sanaa yao yatakuwa mafupi, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wasanii wametoa hit moja mbili, umsikii tena, unajiuliza why huyu ameshindwa kuendelea kufanya game na aliweza kufanya muziki vizuri. Ni kwa sababu ya kuwaza kwamba nikiimba hichi kitu ambacho kiko kwa sasa hivi ndio kipo kwenye trend ndio nitaweza kunini kukaa kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo lazima watu wafikirie pia watu kwamba, na watu pia katika kuandika lazima waangalie generation, kwamba unapoandika wimbo wako unaangalia unalenga generation gani. Kwa mfano mimi ninajitahidi katika kuandika kwangu, najitahidi kuangalia mimi na mashabiki ambao sio era yangu kabisa, sio yani sio wakati wangu wakati mimi natoka. Kwa hiyo namwangalia yule nampata vipi, namwangalia huyu ambaye ni era yangu, namwangalia na mimi na era ambazo ziko mbele yangu mimi, yani watu wana umri mkubwa. Kwa hiyo unaangalia hizo era zote tatu, ya kwako ambayo iko nyuma yako, ya kwako na ile ambayo iko mbele yako. Unabidi ucheze nao. Ukicheza nazo hizo basi naamini mimi lazima utengeneze wimbo ambao utaishi milele.
Okay, sawa.
Yeah.
Hebu tuangalie back in the days wakati hizi trending hazijaingia kwamba msanii mkali lazima tumdefine kwa trending, kulikuwa kuna tuzo, lakini nowadays kumekuwa kwamba ngoma ikikaa trending basi ni msanii mkali. Kwako wewe unamdefine vipi msanii mkali? Kama mashabiki, yani kama kuna hii style ukikaa trending ndio wewe ndio msanii mkali.
Trending sio kwamba wewe ndo msanii mkali, sio kweli. Kwa sababu ngoja nikuibie siri moja. Tanzania ina watu karibia milioni 60 na sio wote kwamba wana uwezo wa kustream au wana uwezo kwenda YouTube. Sio wote kwamba wana smartphone. Kuna aina, kwa mfano mimi namshukuru Mungu kwamba ngoma zangu ambazo nimetoa tatu za Mjeda zimeanzia street, ndo naziona zinakuja sasa hivi kwenye watu kustream na nini, naona zinaenda vizuri. Kwa hiyo kuna watu wako mtaani ambao tena wale ndio huwa wanalipa vingilio, unajua kwenye show zetu. Wao ndio mabingwa kabisa wa kulipa vingilio. Kwa hiyo mimi mtu akiwa on trend, sijui akiwa amekaa sijui namba 1 namba ngapi kwenye trend sijui YouTube, mimi unibabaishi kitu chochote wala uniambie chochote, kwa sababu nachoangalia mimi ni kwamba as long as muziki wangu nimefikisha mtaani, kwa sababu point yangu napokuwa nyumbani kwangu naandika wimbo, cha kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa ambaye nakuwa na focus au namwangalia ni mtu wa mtaani ambaye ikiwezekana hata smartphone hana, hata tambo lenyewe ikiwezekana hana. Au vipi?
Okay, sawa.
Yeah.
Hebu tuangalie, nikikwambia safari tumetoka albamu nyingi sana. Brother Mjeda, nikikwambia kwa kweli albamu bora ambao unaipa nafasi kwamba hii ni albamu bora, umeweza kusikiliza albamu ipi bora za wasanii wa ndani?
Ya nani yani? Ya za nani? Wametoa kina nani?
Akina Harmonize, Alikiba.
Kwa nini mimi niwazungumzie wao wakati wao huwa wanizungumzie? Why should I? Umeshawahi kuuliza swali kuhusiana na mimi kitu chochote?
Lakini zungumza kuhusu album bora kwa kweli.
Basi next time waulize kwanza kuhusiana na mimi, wanizungumzie mimi na mimi nitawazungumzia. Why niwazungumzie wao hawaje kunizungumzia? Why should I? Inawezekana nimesikiliza lakini sitaki kusema kwamba nani albamu yake kali nani sio kali, kwa sababu sitaki kuwazungumzia tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pia sasa hivi kumekuwa na style, nakumbuka mbunge Babu Tale aliweza kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya watu kazani kuzungumzia watu like zamani haikuwepo hii. Yaani kama mimi niko shabiki wako basi lazima nikuzungumzie. Hao watu ambao kwa lugha nyepesi wanaitwa machawa, unafikiri wamekuja kusababisha haya mabifu ambayo sasa hivi tunayo, like yamekosa mabifu ya mtu kwa mtu, sio tena muziki. Wamekuja kuchochea chochote?
This is life. Kila mtu aishi kwa nini? Kwa jinsi anavyoona yeye anastahili kuishi. Mimi siwezi kumzungumzia mtu yoyote kwamba huyu ni chawa sijui wa nani wa nani. Sio mchongo wangu, kwa sababu mimi na vitu vyangu tofauti. Sijawahi kuwa chawa wa mtu. Mimi sijawahi kuwa na chawa, nishawahi kuwa na watu ambao nawasaidia watu kibao au umeelewa?
Lakini sijawahi kumuita chawa. Mimi nikiwa karibu na mtu namsupport, namuona kama ndugu yangu, simpeleki au simuendeshi kama chawa. Kwa hawezi kuja kukaa akaongea udwanzi hapa kwenye media kwa sababu mimi simtreat vile, simuelekezi akakae kwenye media nizungumzie mimi amzungumzie mtu mwingine labda vibaya. No. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia mtu yote, sijui chawa wa nani wa nani, sitaki kwa sababu sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa. Ila nakuaga na washikaji zangu ambao nawapenda, nataka wao pia wafanikiwe, waende mbele kama mimi au ikiwezekana hata wanizidi.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa basi tukija hapa swali la mwisho kwako. Tumekuwa kuna hii style kwamba mtu fulani akifanya kitu fulani akikosea ama akifanya kwa kubwa, like tunakopea. Mbona Nigeria wako hivi na vile? Sometimes ni wasanii wenyewe. Hii kwa nini nafikiri Bongo tunaika kasumba kujicompare na Nigeria?
Niko bwana Nigeria hawakwepeki sasa hizi. Hatuwezi kuwakwepa. Kwa sababu ndio wenye market ya sasa hizi, ndio wamekuta market Afrika, na kama unavyoona wametoka kwenye market Afrika wameenda duniani kabisa, na unaona wanafanya big things. Kwa hiyo lazima tuwawazie. Tusipowawaza sio kweli, kwa sababu ambacho hatutaki kufanya, yani ambacho labda naweza nikakumbusha watu hapo, I mean producers na artists pia, ni tusifanye mziki wao wale. Yaani tuachane tu na mziki wao, wao waendelee na mziki wao, kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawana sound. Sound yao walikuwa wanaunga unga. Kongo kidogo, wapi kidogo, wapi, lakini wamejipata hadi wamejipata. Wamejipata, wamekuwa na sound yao. Ikianza tu beat hapo unajua this is Nigerian. Kwa hiyo kama wao wamejipata, basi na sisi tupambane tuweze kujipata. Kwa sababu tusidanganyane kwamba saizi tukiimba kama wa Nigeria sisi ndio tutaweza kuwa kama wa Nigeria. Alafu hizi tu mbona wanaimba kawaida tu. Sema wamejipata na wamejua jinsi ya kumarket muziki wao, na tayari muziki wao umekuwa na alama kwamba ukianza tu hapa unajua kwamba bwana hii ni Nigeria. Hivyo tu mzee wangu. Nashukuru sana, au vipi bwana eh?
So labda swali la mwisho. Tumeweza kushuhudia Nigeria iko mbali zaidi kwa upande wa muziki.
Yeah.
Labda unahisi nini kifanyike kwenye industry Bongo Flava tuweze kushuhudia Bongo Flava to the next level zaidi tena Nigeria tukiwakilisha Africa?
Asikuongope mtu, wale jamaa wanafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye game yao. Asikwambie mtu kitu. Wanafanya investment kubwa na wanakuwa, yani kuna watu kibao wako nyuma ambao ni watamu, wana mabovu, kwa hiyo hawaoni hatari kuweka chapaa kwenye music kwa sababu it's a business. Lakini kibongo bongo bado kama kuna watu fulani ambao wanaiaminia game, wanapenda mziki wetu, wanapenda nyimbo zetu, lakini na wana chapaa wanazo, lakini bado hawaamini kwenye kuweka chapaa kwa artist ili waweze kufanya biashara pamoja. Sasa huwezi kujua ni kwa sababu gani, labda washai kuumizwa na watu washajaribu kufanya nao biashara afu wakazingua wale watu na vitu kama hivyo. Lakini nowadays kuna mikataba, kuna nini. Kwa hiyo cha mwisho labda ni kwamba wamba ambao mnapenda mziki wetu, mnapenda tunachokifanya, msiogope kuweka chapaa kwenye mziki. Mziki saizi unachapaa kama watu mkiupeleka kwa jinsi inavyotakiwa. Yeah.
Tuzungumza mwaka 2020 na 21 kwenye muziki wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Flava kwa upande wa brands tofauti na kipindi hiko. Unazungumziaje upande wa brands kwa wasanii mwaka 2020 na 21?
Kwa ujumla sasa hivi unajua watu wanaelewa wanachokitaka ni nini, unanielewa? Naona watu wanapata deals na nini na nini. Ile inaleta moyo sana hata kwa mtu ambaye anaanza game, anamuona mtu ni brand ambassador wa kampuni fulani nini nini. Vitu kama vile ni muhimu sana, yani endorsement ni muhimu sana kwenye game kwa sababu ndio sehemu kuna chapaa yetu siku hizi. Kama unavyoona show zenyewe siku hizi zimekuwa za kuunga ama nini, unanielewa? Kwa hiyo chapaa iko kwenye, na pia wasisahau watu ambao wanapenda tunachokifanya kwamba sehemu pia ambao artist anapatia chapaa ni huko huko kwenye makustream ngoma na nini. Waache mambo ya kubanibani masidi kuweka kama ngoma ngoma kwenye masimu, kwenye maflash, watu wa stream nini na vitu kama hivyo, au vipi bwana? Yeah.
Basi nashukuru Brother Linex.
Eh bwana, Mwenyezi Mungu awabariki, na siku nyingi sana sijaongea na waandishi wa habari wengi wengi kama hivi, lakini tutaongea hapo siku za mbeleni. Tuombe Mungu mwaka upinduke, au vipi? Bless up, eh. Barikiweni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.